Kifo cha ghafla kwa kawaida kinaleta huzuni. Kifo cha ghafla kinasababisha huzuni kubwa, na ndio maana mwakilishi wa ndugu alieleza hapa mwanzoni kwamba kifo cha Sister Maria Alphonse ni, yani siku ya leo ni siku ya huzuni kubwa. Sasa bahati nzuri haya maneno yameendana kabisa na injili tuliyoisoma ya heri 8. Ile heri ya pili ndio inasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Sasa kuna mambo matatu hapa ambayo heri hii inaweza kuelezwa. Heri wenye huzuni, kuna mambo matatu. La kwanza, kwa kuwa na huzuni, wema na faraja toka kwa wenzetu unapatikana. Mtu mwenye huzuni anafarijiwa. Wakati wa huzuni watu wengi wanatambua umuhimu wa watu wengine. Tena wanatambua umuhimu wa watu wengine zaidi kuliko kabla yake. Kumbe utakuta watu pengine ambao hamjakutana miaka mingi au siku nyingi, mnakutana na mnapokutana mnapeana pole, mnapeana faraja. Kumbe huzuni inatutendea mambo matatu, na jambo la kwanza, huzuni inatufanya kuwa wema sisi wenyewe, lakini pia huzuni inatufanya tupate faraja kutoka kwa wengine, au pia kuwafariji wengine.